Sasa toka mwaka 94 tumetangaza eneo hili ni la hifadhi, hifadhi ya mazingira, lakini kumekuwepo na uzembe kabisa katika kusimamia hiyo sheria. Matokeo yake mazingira yameharibiwa kabisa na hakuna maji ya uhakika. Matokeo yake baya sana, mwaka jana 2023 kijiji cha Mgazini almost wamekosa maji kwa sababu yamepungua kabisa kutoka kwenye intake. Sasa serikali ya wilaya tulikaa tukajadiliana, tukasema hapana, miaka 3, miaka 5, miaka 10 ijayo watu watakwama maji ya kunywa hapa. Kwa sababu mojawapo ya kuja leo kufanya mkakati wa kupanda miti hapa ni kwa sababu tunataka kulinda chanzo cha maji kwa vijiji nilivyovitaja, ikiwa ni pamoja na makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Songea ambayo ni Peramiho, waendelee kupata maji miaka 50 ijayo kutokana na hifadhi ya milima hii ya Lihanje.
Lakini eneo la mpaka ambao leo tunapanda miti iwe sasa mpaka kati ya eneo la wananchi na hifadhi, ili sasa wananchi wawajibike moja kwa moja kuilinda hifadhi. Sasa ile changamoto ya chanzo cha maji Luyeleha sasa inakwenda kubadilika, inaenda kuwa ya kijani na maji yatakuwa yanapatikana ya kutosha, na vyanzo vyote vya maji vya mlima Lihanje vitakuwa sasa vinakwenda kutunzwa.
Kampeni ya upandaji miti kiwilaya katika wilaya ya Songea, na tumeshirikiana na uongozi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Songea pamoja na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na vijana wa JKT kutoka kambi ya Mlale hapo mkoani Songea. Eneo kama mnavyoona, kuna maeneo mengine ambapo kuna wavamizi, kuna wananchi waliingia wakawa wamevamia hifadhi na kufanya uharibifu, zikiwemo shughuli za kibinadamu kama mashamba na makazi. Na hapo awali miaka ya nyuma ilishafanyika operation ya kuwaondoa wavamizi wote katika maeneo haya, na watu walikwenda wakaondolewa, wakawa wameondolewa makazi yao na shughuli zingine za kibinadamu zikawa zimesitishwa, lakini kama mnavyoona wakawa wamerudia tena kufanya uvamizi katika eneo hili. Hivyo basi, kwa kushirikiana na uongozi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Songea pamoja na vijana wa jeshi wa JKT Mlale, tukaona basi tuna wajibu wa kuweza kupanda maeneo ambayo kwa wamevamiwa wananchi na kufanya shughuli za kibinadamu, tuweze kupanda miti ili kuhakikisha kwamba tunarejesha ule uoto wa asili ambao kwa umeharibiwa ndani ya hifadhi ya Lihanje. Wito wangu kwa wananchi, napenda kuwasisitiza tuendelee kulinda hifadhi zetu za misitu. Kama mnavyoona katika msitu wa hifadhi wa Lihanje kuna vyanzo vya maji vingi sana ambavyo vinategemewa kwa mkoa wa Ruvuma. Hivyo ni vizuri sana wananchi wakaendelea kulinda maeneo ya hifadhi. Maeneo ya hifadhi kama ilivyokuwa yameachwa na serikali yanalindwa kwa mujibu wa sheria kutokana na matangazo mbalimbali ambayo yamewekwa. Hivyo ni vizuri wananchi wakaheshimu taratibu, kanuni na sheria, kuacha kuvamia maeneo ya hifadhi na kufanya shughuli za kibinadamu.
Nilikuwa natoa wito kwa jamii iliyoko maeneo haya waweze kuilinda hii miti ili kuongeza uoto ambao utaongeza kiwango cha maji katika matumizi ya jamii.
Mheshimiwa Rais alikuwa katika kikao cha mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba moja kwa moja hii miti tunayoipanda hii ndio inakuja sasa kubadilisha tabia ya nchi ambayo tunayoihitaji sasa, kwamba moja tufaidike na uwepo wa mvua, lakini pia tunaamini kwamba hii miti tunayoipanda ndio mazao ambayo yatakuja sisi kutuongezea vitu kama mbao.